Labda unaona nini sasa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alibahatika kuzaa na Mobetto?
Ex wako akiolewa, shukuru. Ex wako akiolewa, shukuru. Au ex wako akioa, shukuru. Kuna mengi hapa yanapungua. Serious nakwambia.
Ex wako akiolewa?
Shukuru. Na ex wako akioa, shukuru.
Ngoja kwanza tufahamu kitu kimoja. Kati ya mwanamke na mwanaume wakiachana, yupi ambaye huwa anatamani sana kumuona mwenzake anapitia magumu?
Hakuna kuachana, mara nyingi kunakuwa kwa chuki. Hakuna hata mmoja anatamani mwenzake apite kwenye raha. Lakini ukiona mtu anamchukia sana ex wake, ujue kazidiwa, yeye ndo anamtamani huyo. Ukimwona ameacha, wache aende, ujue huyu ndo hakuwa na haja naye yule. Wache aende, ujue huyu ndo hakuwa na haja naye yule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Nakumbuka mwaka jana ama mwaka juzi Hamisa Mobetto alihojiwa na Liliomi kwamba inakuwaje wale ma ex zako sasa hivi hali ikoje, labda bado wanakutongoza kwa sababu unazidi kunawili ama imekaaje? Na tumezoea kuona ma ex kazi zao bwana, yani mkishaachana tu ipo kwenye hali gani? Alizungumza Mobetto kwamba ma ex bado wanamsumbua sana. Labda unaona nini sasa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alibahatika kuzaa na Mobetto?
Siwezi kujua. Lakini mimi ninachojua kila mtu akimove on ana move on. Si umeelewa? Kilicho kushinda kukila wewe watakula wengine. Na ndivyo mapenzi jinsi yalivyo. Ukishindikana kwako kila mmoja anafanya shughuli zake. Kama wana familia, wana mtoto, itabakia kuwa hapo na maisha mengine yataendelea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusemea moyo wa Nasibu wala moyo wa Hamisa kwenye swala hilo hapo. Kikubwa ambacho mimi ninachokijua, waishi kama watu ambao hakijatokea kitu, kwa sababu the end of the day kila mmoja alifanya maamuzi na maamuzi kila mtu akayakubali, na maisha inabidi yaendelee, na waishi tu kama familia, kama Watanzania, nothing at all, hamna kitu kingine. Yes, wanawake wazuri bado still wapo tu duniani, wanaume wenye maana bado still wapo, wapo wanawake wabaya, umenelewa, kwa tabia. Naweza kuwa mtu mbaya wa sura lakini mzuri wa tabia. Wapo wanaume wabaya kwa tabia, na unaweza kuwa handsome lakini mbaya wa tabia. Kwa hiyo haya mambo ni yapo, si umeelewa? Na kikubwa tabia ni jambo la mtu kumrekebisha, umeelewa? Ehe, lakini hulka, mtu akiwa na tatizo kwenye hulka ni ngumu kumrekebisha, isipokuwa inahitaji dua, inahitaji maombi ndio mtu aweze kukaa sawa, lakini kwa kumwambia hivi huwezi kumweka sawa mtu akiwa na tatizo la hulka. Ni hivyo tu. Kwa hiyo mimi nafikiria kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, haina haja ya mikwaruzano katika haya maisha, si umeelewa? Maisha ni sekunde moja tu, basi kisha inakuwa hivi mzima, sekunde ya pili umekufa. Kwa hiyo haina haja kutumia hizo sekunde kwa ubaya, tusitumie tu kwa amani, ili tuishi kwa amani. Hata ukimchukia mtu ambaye hupaswi kumchukia au mtu ambaye unaona anakukwaza, haitakusaidia chochote, isipokuwa fanya tu ya kwako, ye muombee kheri, kwa sababu kumwombea kheri, kheri zinaanza kwako wewe, halafu ndo zinaenda kwake. Kwa nini usimwombee kheri kwanza zikaanza kwako afu kaenda kwake? Tujifundishe utu. Tujifundishe utu. Utu ndo kitu muhimu sana. Tujifundishe pia kusamehe. Tujifundishe kuwa na imani. Tuamini kila mtu anapewa na Mwenyezi Mungu kwa wakati wake, na ukikosa umekosa kwa sababu ni wakati wa Mwenyezi Mungu kukosesha. Muombe ili akupe. Usiku saa 8 wewe upo klabu, Mwenyezi Mungu anateremka mbingu ya kwanza, badala umuombe, lakini unakula zako mziki klabu. Kwa hiyo ukikosa usilalamike, jitengee na muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Kuna vitu vingine tunawaga tunakoseaga tu wenyewe, tunakosaga hela. Umaskini upo, umeelewa? Lakini namna ya kujikinga na umaskini pia njia zipo. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kufuata miongozo. Wewe unaamka asubuhi jua lishakutangulia, unataka uwe tajiri, utasubiri sana. Kwa hiyo tuna mazingira ambayo tumeandaliwa na Mwenyezi Mungu ya namna ya kukwepa baadhi ya vitu. Umeelewa? Watu wapunguze chuki, maisha yaende. Lakini mimi na imani hata Diamond siku ataoa, maisha yataendelea na wengine wote.
Ex wako akiolewa, shukuru. Ex wako akiolewa, shukuru. Au ex wako akioa, shukuru. Kuna mengi hapa yanapungua. Serious nakwambia.
Ex wako akiolewa?
Shukuru. Na ex wako akioa, shukuru.
Ngoja kwanza tufahamu kitu kimoja. Kati ya mwanamke na mwanaume wakiachana, yupi ambaye huwa anatamani sana kumuona mwenzake anapitia magumu?
Hakuna kuachana, mara nyingi kunakuwa kwa chuki. Hakuna hata mmoja anatamani mwenzake apite kwenye raha. Lakini ukiona mtu anamchukia sana ex wake, ujue kazidiwa, yeye ndo anamtamani huyo. Ukimwona ameacha, wache aende, ujue huyu ndo hakuwa na haja naye yule. Basi simple tu. Kumwambia mtu ex wako unatamani, mimi natamani ex wangu agongwe na gari afe na hivi na hivi na hivi na hivi. Ujue huyo yeye anampenda sana yule ex wake kuliko yule ex wake anavyompenda yeye. Ni simple tu, ni kujua tu. Mtu akwambia ex wako unamwombea nini? Anambia anamwombea mazuri tu, ujue hampendi. Akimwombea mabaya ex wake mtu ujue na anampenda. Akimwombea mazuri ujue hampendi yule ex wake. Ni simple, ni kujua hivyo tu, wala haina haja kuhangaika sana. Yeah, that's it.
Okay. Kwa hiyo haya mambo hayana cha mwanaume au mwanamke kwamba yupi ambaye anatamani mwenzake adhoofike.
Hayana. Kila mtu ana nini tu, anapata nafasi. Ndio hivyo. Yaani ni vitu vya kawaida tu. Kwani watu wameachana leo bana? Watu wameanza kuachana toka zamani. Kwani talaka zilianza kutoka Tanzania? Zilianza kutoka zamani, toka enzi na enzi. Watu wameshaachana tu muda mrefu sana.
Okay.
Watu wanaachana na ulimwengu, wanaenda ahera. Sasa wachana na mwanamke tu tena mpo hapa hapa mnasumbuka. Ni vitu vya kawaida.
Okay. Kwa hiyo Bei, wanataka kuniambia kwamba Diamond hajaumia hapa, maana ex wake ndo kama hivyo tayari ameshampata wa kumfuta machozi.
Unajua ingekuwa hana mtu pia tungesema, tungeweza kudoubt, lakini na yeye mwenyewe ana wake. Kwa hiyo maisha still bado yanaendelea kwa sababu kila mtu anafanya jambo lake.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Juzi Diamond aliandika ujumbe mrefu kweli kweli kwamba sijui nini na nini, si mimi sasa hivi na mpenzi wangu ambaye nampenda sana na muda sio mrefu tutafanya jambo. Huyu ndo nampenda zaidi kuliko wale waliopita. Wengi wakasema kwamba huu ujumbe ni maumivu Diamond anayoonyesha, yani ameumia baada ya kuona Mobeto amepata mtu sahihi, sasa anakwenda kuanza naye maisha.
Sidhani. Kila mmoja ana perception yake. Kila mmoja ana vision yake kwenye jambo lake. Umeelewa? Kwa hiyo yeye amezungumza kushare na watu as kioo cha jamii ili wapate wajifunze kitu. Unajua sisi wasanii tunaonekana ni watu ambao hatuna mapenzi, hatukai na watu.
Ndio maana Mobeto ameenda kwa mchezaji.
Sasa ni msanii pia, mpira ni sanaa. Yule haimbi, sanaa yake ni ya kucheza mpira, sisi sanaa yetu ya kuimba, bado still iko kwa msanii. Na Mobeto mwenyewe ni msanii, ni kama Jay-Z na Beyonce wote ni wasanii. Si umeelewa? Hakuna mtu ambaye hana sanaa, hata muongo naye ni msanii, kwa sababu kuongopea watu ni sanaa, ingawa ni sanaa mbaya.
Okay.
Umeelewa? Kuna wengine hawezi kuongopa. Mimi siwezi kuongopa. Mimi jambo hata linitokee mimi nitasema kweli ni mimi.
Okay.
Umeelewa? Lakini kuna watu wanakataa, unamuonesha picha kwamba sio mimi nimfanana naye. Lakini hiyo ni sanaa tu, ni uongo. Unapiga tu changa la macho.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri Nasibu na maisha yake na atafanya tu maisha yake na maisha yake atafanya. Hakuna kitu ambacho kinaweza kaingia muingiliano mpaka kusababisha ile radi duniani, hapana. Kila kitu kiko fine.
Okay.
Yeah, mimi na imani hivyo.
Sawa. Hivi AT una ma ex wangapi ambao unawaona kabisa kwamba da hawa nilitegemea yani watayumba, lakini mpaka sasa hivi wanasonga mbele? Una ma ex wangapi AT?
Mimi bahati mbaya sijawahi kuwa na ex.
Ah, bwana we. Hauna ex?
Mimi sina ex wala Y wala Q. Mimi nilioa nikaacha. Umeelewa eh? Nikaoa tukaachana hivyo. Umeelewa? Mimi sijawahi kuwa na hawara au mpaka mtu uliachana naye naye anakuwa ni ex. Sasa mimi si hesabu kama ex mtu ambaye niliwahi kumuoa, niliwahi kumpenda naye akanipenda. Umeelewa? Simuhesabu kama ni ex.
Si ndo ex huyo?
Ah, huyo sio ex. Ex ni hawara ambaye harithi. Mtu sasa kama uliwahi kuwa naye mfano mkazaa anakuwaje ex? Ingawa kuna ule uongo ambao tunasema watu wakiachana, wakizaa hawaachani. Sio kweli. Ni kwa nini wanasema hawaachani? Kwa sababu kama mna mtoto akiumwa inabidi lazima mkutane. Ndio hamkuweza kuachana kwa sababu mmeonana mnajadili kuhusu mtoto. Sio, umeelewa? Sio vingine ambavyo watu wanavyofikiria.
Kwa bana walioachana, yani waliozaa hawaachanagi kabisa.
Mimi hapa yani nina roho ngumu. Yani mimi nikishasema stop stop, mimi nilipovunja sijengi.
Nilipovunja sijengi. Yani mimi nikisha move on, yani sahau tena kurudia pale pale. Mimi siwezi kurudia hapo hapo. Mimi sio mvua kwamba nije wiki ijayo tunarudi tena hapo kwenye bati lako, nije tena kwenye bati lako. Mimi sio mvua, mimi sirudi. Mimi sirudi wala sirudi. Umeelewa? Yaani mimi sirudi, sirejei kwa mtu hata siku hii moja, na huwa ninasahau, lakini huwa sichukii.
Okay. Sawa.
Kwa maisha yako nami naenda na maisha yangu, sikuombei mabaya.
Okay.
Mabaya utatengeneza wewe mwenyewe, utajua mbele ya safari.
Okay. Kwa hiyo AT ukiachana na mwanamke utambloku au hautambloku? Lengo kubwa uendelee kuangalia namna anavyoendesha maisha yake, kwamba ameyumba kiuchumi, maisha yake magumu, anateseka, ama utafanyaje?
Mimi mara nyingi nabadilisha tu namba, na ikitokea sijabadilisha namba, kwa hiyo mimi nakuwa sikushughulikii, wewe mwenyewe utajijua. Umeelewa? Mimi sina mwanamke ambaye tuliwahi kuwa afu akana namba yake. Kazi gani sasa? Inatafuta nini? Mnaongeza nini kwenye simu yangu? Mimi nafuta. Kwa hiyo na vizuri kwamba mimi WhatsApp yangu nilivyo set kwamba kama sija yani haupo sija kuadi kwenye simu yangu huwezi kuona chochote. Kwa hiyo labda wewe utaangalia tu namba yangu kama pambo katika macho yako. Lakini kuona simu yangu naita kwako ni issue. Na pia na utaratibu mzuri sana mimi kwa wale ambao wazazi wenzangu ambao nimezaa nao kwamba ukiwa na shida na mimi mpitie huyu niliye naye ndio mueleze kwamba tuna shida ya mtoto hivi na hivi. Usinipigie simu moja kwa moja mali ya mtu mimi. Acha upuuzi.
Okay.
Yamekushinda wenzako ambao hawajashinda wamekaa nayo. Na hivyo ndivyoishi na hivyo huwezi kugombana na mtu ulio naye. Sio, umeelewa?
Sawa.
Ehe.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.